Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari njema kutokea ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kufanywa na viongozi wa klabu ya soka ya Simba, hususan katika swala la kuboresha mikataba ya wale wachezaji ambao wameweza kumaliza mikataba na klabu ya soka ya Simba, huku baadhi ya taarifa zikidai kwamba nyota hao kuna baadhi wanataka kuondoka. Sasa klabu ya soka ya Simba kupitia mwekezaji Mohamed Gulam Dewji sambamba na viongozi wa klabu ya soka ya Simba, tunaona kwa upande mwingine wameweza kufanya jitihada kubwa za kuweza kuwabakiza wale nyota ambao wapo katika mipango ya klabu ya soka ya Simba kuelekea katika msimu mpya 2024 2025. Fahamu nyota wa kwanza ambaye mpaka sasa tunavyoongea tayari ameweza kuongezewa mkataba wa kuendelea kusalia ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Mzamiru Yasin Selemba. Sote tunafahamu Mzamiru Yasin Selemba ni miongoni mwa nyota ambao wanatumika katika eneo la kiungo ndani ya klabu ya soka ya Simba, na nyota huyu ameweza kupewa mkataba wa miaka 2 na ataendelea kusalia Simba mpaka mwaka 2026. Nyota mwingine ambaye klabu ya soka ya Simba ameweza kumwongezea mkataba ni Shomari Salum Kapombe, ambapo fullback huyu alikuwa amemaliza mkataba, lakini Simba ameona ni miongoni mwa mabeki ambao bado wanahitaji kuipata huduma yake. Lakini kwa upande wa nyota mwingine ambaye ameweza kuongezewa mkataba ambaye ni mzawa ni Kibu Dennis Prosper, ambaye naye pia alimaliza mkataba na klabu ya soka ya Simba, na Simba wameweza kumpa mkataba wa miaka 2, na Kibu D ataendelea kuwepo katika klabu ya soka ya Simba na kuendelea kuwa kanda wapinzani kwa miaka 2. Lakini tukija katika orodha ya wachezaji wa kimataifa ambao wameweza kuongezewa mkataba na klabu ya soka ya Simba, nyota wa kwanza ni golikipa Ayubu Lakred, ambapo golikipa huyu alijiunga na klabu ya soka ya Simba akitokea katika klabu ya soka ya AS FAR Rabat ya pale nchini Morocco. Tunaona kwa upande mwingine nyota huyu alisaini mwaka mmoja na tayari amemaliza mkataba wake, na Simba walikuwa wakifanya jitihada za kuhakikisha kwamba golikipa huyu anasalia ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi na aondoke. Na habari kufikie ni kwamba Ayubu Lakred naye pia ameongeza mkataba wa miaka 2 kuendelea kusalia ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Lakini nyota mwingine wa kimataifa ambaye Simba imeweza kumwongezea mkataba, kwa mujibu wa taarifa kutoka katika vyanzo vingi vinaripoti kwamba mchezaji Clatous Chota Chama Triple C Mwamba Lusaka naye pia ni miongoni mwa nyota ambao Simba wameweza kufanikiwa kumshawishi kusalia ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Habari za kuaminika kabisa ni kwamba bosi wa klabu ya soka ya Simba Mohamed Gulam Dewji ndiye ambaye aliweza kumuita Chama mezani waweze kufanya mazungumzo, kwa sababu ukiangalia Chama ni mchezaji mkubwa ambaye bado watu wengi wanatamani kumuona mchezaji huyu akiendelea kusalia ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Simba walikuwa na mipango ya kutaka kuachana na Chama ili kuweza kuitengeneza Simba mpya, lakini sababu nyingi ambazo zimeweza kuripotiwa ni kwamba kama mchezaji huyu akiondoka Simba Sports Club atakwenda kujiunga kwa mahasimu wa Simba ambao ni Yanga Sports Club. Kwa hiyo ili kwa upande wa viongozi wengi wa Simba hawaliafiki na kuona kwamba Chama ni mchezaji mkubwa mwenye heshima ndani ya klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo si sahihi kwa mchezaji huyu kwenda Yanga na wao kuto kumtambua kama lejendari. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine klabu ya soka ya Simba ndio hivyo wameweza kufanikiwa kumshawishi nyota huyu aweze kusaini mkataba wa kuendelea kubaki ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Na Chama mwenyewe kwa upande mwingine kupitia mitandao yake ya kijamii tunaona amekuwa akipiga vijembe vizito na kusema kwamba kwa sasa tunaona baadhi ya watu wanamuhusisha zaidi kujiunga na klabu ya soka Yanga, akiamisha kwamba ni wachambuzi wa mchongo ambao kwa upande mwingine wanataka kumgombanisha na mashabiki wa klabu ya soka Simba. Kwa ndio hivyo tutaenda kuipata taarifa hii kutoka ndani ya klabu ya soka Simba na kuthibitisha hili kwamba nyota huyu ataendelea kusalia ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi kwa misimu miwili tena, lakini kama Simba wakishindwa kuafikiana na mchezaji huyu, kama kila kitu kitakwenda kuvurugika, basi kuna uwezekano mkubwa nyota huyu akajiunga na klabu ya soka ya Yanga, kwa sababu tayari Yanga nao pia walishampa ofa yao na ni ofa nzuri ambayo ilizidi klabu ya soka Simba. Lakini ndio hivyo, Mo Dewji akaamua kupindua meza na kufanya mazungumzo na mchezaji Chama yeye mwenyewe ili aweze kusalia ndani ya klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo tunaona hiyo ndio taarifa kubwa ambayo kwa sasa tumekuletea kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo vyanzo vyetu vinaendelea kufuatilia kwa ukaribu ili kuweza kuona ni nani anayeingia ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi na ni nani ambaye anakwenda kutoka, kwa sababu bado thank you zinaendelea kutembea ndani ya kikosi cha Simba. Tuambie eneo la comment, taarifa za Mwamba Lusaka kukubali kusaini mkataba ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, wewe umezipokea vipi kama mwanafamilia wa Simba? Comment katika comment section na sitakuja kuyasoma maoni yako.